Huduma za mtandao kuanzia jana tarehe 13 saa 12 jioni kwa muda usiojulikana. Mtandao umezimwa siku moja tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Januari 15 mwaka huu 2026, ambayo ni Alhamis ya juma hili hapo kesho. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na vyama vya upinzani vimeibua mapendekezo yao, matumizi ya vyombo vya usalama na kubana uhuru wa kiraia. Mwandishi wetu Faith Wangare anatukunjulia ama anatuarifu ni yepi yanajiri katika taifa hilo.
Mr. Byabakama, the world is watching you. We are here legally, but what you're doing to the people is against the law.
Kadri kampeni zinavyokamilika, Uganda iko kwenye njia ya kuendeleza hali ilivyo na matumaini ya Uganda mpya.
Tebafiiraawo. Oyo gwe bakubye amenyese okugulu muyambeko.
Watetezi wa haki za kibinadamu wanaelekeza lawama kwa tume ya uchaguzi inayoongozwa na Jaji Simon Mugenyi, wakidai ina upendeleo kwa chama tawala cha NRM. Tume hiyo inadaiwa kuwazuia wagombea wa upinzani kushiriki uchaguzi, hatua inayodhoofisha ushindani wa kisiasa. Wakiangaza mwanga kwenye daftari la wapiga kura lililotolewa siku 14 kabla ya uchaguzi, kinyume cha sheria inayotaka litolewe miezi 3 kabla ili kuruhusu uhakiki.
It is the president of Uganda in charge of mandating who is in charge of the Electoral Commission. So all these things, they really point to us that Uganda can't have a free and fair elections because all the grounds that are in, they support only one candidate.
Hali hii imekataa kuidhinisha baadhi ya vyombo vya habari na waangalizi wa uchaguzi, huku pia ikipinga marufuku mashirika kadhaa ya kiraia yaliyokuwa yakifuatilia mchakato wa uchaguzi. Aidha, vyombo vya usalama vimetuhumiwa kwa kuvunja sheria ya uchaguzi, kukiwemo kuangazia wapiga kura kuondoka vituoni mara tu baada ya kupiga kura siku ya Alhamisi juma hii, licha ya sheria kuruhusu raia kusalia karibu kushuhudia kuhesabiwa kwa kura.
Elections won't be fair and just, eh? Because when you look at even in Kampala right now, in major towns, the UPDF has taken over. In fact, the Electoral Commission is not in charge. It's the police, it's the military.
Wasiwasi pia umeibuka kuhusu usalama wa raia wa kigeni. Wakenya wawili Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotekwa nyara Oktoba mosi mwaka 2025 wamewasilisha kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki wakitaka uwajibikaji kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Tukio hilo limezua hofu kuhusu usalama wa wasiokuwa raia wa Uganda wakati wa uchaguzi.
Uganda in the next few days. If we are not cautious, hundreds, tens of hundreds of young people could be murdered.
These 3 days, 4 days should have been enough to take us back to the border and even write to us that we are persona non grata. That will be something we are talking about. But then if somebody keeps you for 38 days, doesn't tell you why you are under arrest or abducted for that matter, because it was an abduction.
Uchaguzi huu pia unafanyika bila uangalizi mpana wa kimataifa baada ya Umoja wa Ulaya EU na Marekani kujiondoa. Hadi sasa ni Umoja wa Afrika pekee uliopo nchini humo. Maswali bado yanasalia kuhusu uwazi, usalama na uhalali wa uchaguzi huu.
Wakenya hawapigi kura Uganda. Kwa hivyo sioni kama kutakuwa na shida yoyote kwa sababu wao si wapiga kura hapa Uganda. Na vile ile Electoral Commission walikuwa wameweka masharti ambayo yanafaa kufuatwa. Kwa hivyo watu watakuwa nyumbani siku hiyo ya kupiga kura, isipokuwa kama unaenda kupiga kura. Kwa hivyo najua Wakenya wote mahali wako, mimi nikiwemo, tutakuwa kabisa salama mahali tutakuwa.
East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, we are one. We should maintain peace. We should be peaceful during this election period. Because mostly for us youth, we want to go to the road to throw stones, to fight with police, and then you bring brutality, you end up dying for nothing.
Ni uchaguzi unaoangaziwa sana na kwa kina utakaofanyika Alhamisi wiki hii, huku wanaharakati wakililia haki na uwajibikaji wa tume la uchaguzi la Uganda. Faith Wangari, runinga ya TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Faith Wangare kwa taarifa hiyo.